Furahisha zaidi kwamba Yanga alianza kuwekwa. Hicho ndio kitu ambacho mimi leo kwamba katika mchezo mzima kilichonifurahisha sio kitu kingine, yaani Yanga kuanza kuwekwa, aliwekwa, alafu baada ya hapo akatafuta solution nyingine.
Kwa hiyo kuwekwa kwa Yanga kwa kipindi cha kwanza kinakutia moyo.
Yaani sio kimenitia moyo, kimenifurahisha sana, yaani kwamba kumuona kwamba kumbe inawezekana kwamba Yanga kuwekwa pasipo kwanza kuwaweka watu wengine.
Nini zaidi kwa benchi la ufundi la Yanga Africans na wachezaji kimekufurahisha zaidi tofauti na upande wa pili ambao tunazungumzia ni Simba kwa upande wenu?
Yanga Afrika kiuhalisia kwamba ni wao shida ambacho kwanza wana uongozi mzuri. Unajua shida Yanga wana uongozi mzuri. Wana uongozi mzuri, lakini pia na Yanga Afrika na pia wanasajili kutokana na uongozi wao wanasajili wachezaji wazuri ambao wenye quality pia kubwa sana. Tunamwona kama Okello. Unamwona Okello yaani ni kijana ambaye hana skills kubwa na akili nyingi, mpira mguuni upo sana. Anatoa pasi, yani toka amecheza mechi tatu. Leo ndo katoa pasi moja tu ambaye haijamfikia mtu katika sehemu yake. Kwa hiyo maana yake nini? Ni miongoni mwa wachezaji ambao wako vizuri zaidi na pia wanafanya vitu vizuri zaidi. Na hii nikwambie ndugu mwandishi, tuna kila sababu Simba kuweza kujifunza kwa Yanga.
Kujifunza, una uhakika kwamba mtasonga kwenye makundi?
Hapana, sisi tumeshakwisha. Simba tumeshakwisha, tumefungwa mara tatu, tuna point 0. Timu zingine zote zina point. Yaani sisi pekee ndio tuna point. Sisi tayari tushakuwa ni underdog.
Lakini bado na mechi tatu
Namna ya Simba tunavyocheza, namna ya Simba tunavyocheza, namna ya Simba ya utawala wetu, ndugu mwandishi na Watanzania wote na Simba wote, tusiwe na matumaini. Yaani Simba kufuzu kwenda robo finali ni sawa na ngamia kupita tundu la sindano. Yes.
Lakini inasemekana kwamba mmekubaliana na uongozi, baadhi ya mashabiki.
Nina?
Inasemekana kwamba mmeshakubaliana na uongozi wa Mangungu, baadhi ya mashabiki.
Ni kweli sio tumekubaliana, wamekubaliana. Kuna influencers wale mashabiki maarufu ambao wao kumbe tulijua ni mashabiki wapo kwa ajili ya Simba, kumbe mashabiki wapo kwa ajili ya kutumia tumbo lao. Hata mimi pia waliniita lakini nikataa. Yes.
Kwa hiyo hii ni kweli kwamba kuna mashabiki tayari wamepewa Wamepewa bahasha.
Na Mangungu aliwaita. Wameshapewa mzigo na wanakuambia kabisa hautawasikia wanazungumza kumsema vibaya Mangungu mpaka Yesu atakavyorudi.
Kwa hiyo wewe hujabahatika kuchukua mzigo, kwa nini sasa?
Sipo kwa ajili ya mzigo, mimi na shughuli zangu ambazo nazifanya, kipato napata. Kwa hiyo sipo kwa ajili ya kuangamiza Simba yangu.
Kwa hiyo Malaika, unaona kwamba Simba inaelekea kuangamia kwenye ligi?
Sio inaelekea mpaka sasa hivi kwamba tayari kwamba inaangamia. Kama ni Simba Sports Club ni timu barani Afrika nambari 5 kwa renki ya CAF, tunaenda kucheza michezo mitatu ya kabingwa, tunatoka pointi 0, sawa. Alafu tena tunacheza michezo nyumbani, ligi michezo 6, tayari kwamba tumeshashenyetwa. Azam wanatufunga mechi 2 ndani ya mwezi mmoja. Hiyo Simba, hiyo Simba dume au Simba jike?
Kwa hiyo unakubaliana na neno la gawa utamu?
Eh?
Unakubaliana na neno la gawa utamu barani Afrika?
Na sasa hivi ndio tunaitwa Simba, tunaitwa Simba wagao tamu. Hey, tumekamilika tayari. Tumefungwa mara tatu ndio gao tamu.
Kwa hiyo huoni dalili yoyote Simba kusonga mbele?
Hatuwezi kusonga. Unajua kusema kabisa Simba hatuwezi kusonga mbele, labda Yesu arudi.
Kwa hiyo ligi kuu, tukija hapa ligi kuu, labda kuna yoyote ile unaweza kuchukua
Tumeshapoteza makombe mawili. Ngao ya jamii tumepoteza, lakini pia tumepoteza kwenye muungano. Tayari mpaka sasa hivi yamebaki makombe mawili, na makombe mawili mpaka sasa hivi Simba tuna uhakika kuchukua makombe mawili, kwa sababu mpaka dakika hii tunaweza kupoteza mechi kijinga, mechi kizembe sana. Alafu wenzetu wanawasherehesha tu. Yaani kwamba sisi tunapoteza wenzetu wanashinda. Yaani mpinzani wako miaka yote wewe unapoteza mwenzako anashinda. Wao wanategemea nini?
Vipi mechi ya leo imekufurahisha kiasi gani?
Mechi ya leo imenifurahisha kwa sababu nimesema mwanzo, nimefurahi kwa sababu Yanga alianza kuwekwa. Hiyo nimefurahi. Lakini pia Yanga ameonyesha ubora wake. Ila Okello ni bonge la mchezaji brother. Yanga katika engo ambayo mimi inaniuma zaidi ni Okello kwenda Yanga Africa.
Unafikiri mmefeli wapi sasa uongozi wa Simba?
Tumefika kina Mangungu. Yaani kuna wakati kina Mangungu wanapaswa kupigwa tabakola. Yaani Mangungu kuna wakati anapaswa kupigwa tabakola. Yaani sisi tunawatoa wachezaji ambao ni afadhali, tunaendelea kuwachukua wachezaji potelea mbali.
Kama kina nani?
Clatous Chama ana miaka 38. Tulimtoa tulisema ni duka. Duka sasa hivi limekuwa ni duka iliyofilisika, limutina pale pale. Yaani duka limeenda Yanga limefilisika, duka limeenda Singida limefilisika. Sasa hivi lile duka limekuwa duka la dhahabu.
Hivyo viongozi wako serious kweli?
Kwani Chama hana ubora ule ambao watu wanafikiria?
Ndugu yangu, kama Singida Black Stars ni timu ndogo, lakini kwamba alikuwa namba apate anaingia sabu, alafu tena klabu ya Simba namba 5 barani Afrika, eti tunamtegemea. Tuko sahihi kweli sisi?
Labda uchumi umeshuka ndio maana ukamchukua Chama.
Tuna Mo, Mo ni tajiri nambari 1 Tanzania hii, na mpaka leo hii hakuna tajiri kama huyo. Wewe niambie nani mwingine? Na ndio maana waambia ukistaajabu ya Musa njoo uone kwenye klabu ya Simba. Yaani tuna tajiri nambari 1 wa fedha, lakini cha kushangaza hatufanyi vizuri kwenye matokeo yote mpero.
Shida ni nini sasa?
Shida ni nishasema tokea awali. Shida ni uongozi. Simba niseme kabisa tuna kila sababu ya kumwomba Engineer Hersi haje hata wiki hizi mbili, haje atoe elimu ya darasa kwenye klabu ya Simba, labda kidogo ya viongozi watapata brush, ila akiendelea kuwa mwenyekiti Mangungu klabu ya Simba, nakwambiaje, tutafungwa na Yanga mpaka Yesu arudi. Tumeona tutafungwa na Yanga mpaka Yesu atakaporejea katika ulimwengu huu. Lakini kwa uongozi wa Mangungu, Mangungu atambui maana mwenyekiti nini. Yaani kinachosumbua hajui maana cheo cha mwenyekiti. Mwenyekiti ni mtu mkubwa katika taasisi yoyote ile. Chochote akiwezi kufanyika, chochote ni nukuini, chochote akiwezi kufanyika pasipo mwenyekiti kutia saini yake. Mwenyekiti hana sehemu ya kukimbilia wala kutokea, hana mlango mwingine. Akisema yeye hahusiki, nani anahusika? Kama wanachama Bodi ya wakurugenzi wale ni bado, kwa sababu unaposema mwenyekiti wa wakurugenzi yupo kwa ajili ya kumsaidia mwenyekiti wa klabu, sawa, kwa ajili ya mambo mengine, kwamba ishu ya wakurugenzi haingizi kwenye klabu.
Kuna bodi ya wakurugenzi.
Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi bado sio hitimisho. Bodi ya wakurugenzi wale wapo pembeni, na ndio maana bodi pekee bora ni bodi ya Simba ambayo ni taasisi ya Simba. Mangungu akisema Mo anaendesha vibaya, hatoi pesa, Mo ana changamoto, Mangungu anaweza kumchopisha Mo na kumchukua mwekezaji mwingine, lakini bodi ya wakurugenzi haina uwezo wa kumwondoa Mangungu. Sasa unasemaje bodi ya wakurugenzi ina nguvu afu Mangungu ana nguvu?
Kwa maana yake Mo aondolewe Simba kwa maneno kama anaikwamisha Simba.
Yaani kama Mangungu akisema kwamba Mo labda yeye ndiyo sababu, mimi nikiwa malaika mwenye kibali cha Mungu, basi wa kwanza kuondoka aondoke Mangungu, kwa sababu hatambui wajibu wake. Sio eh? Kwa sababu Mangungu hajateuliwa, Mangungu amechaguliwa na wanachama takriban wanachama 9,000 na kweli, ina maana kwamba yule yupo pale kihalali, hakuna mtu wa kumtoa pale zidi wanachama wenyewe.
Mangungu eh?
Yes.
Mimi nataka nisimulie hadithi ndogo sana.
Na
Sijui kama ushaongea na wenzangu ama la. Ilikuwa tunaambiwa kwamba Allan Okello alikuwa anakuja Simba kabisa na Mangungu akamshauri, akasema kwamba hela kidogo ilikuwa wenzao walikuwa wanalipa hela nyingi sana. Nataka kuniambie Allan Okello ulipomuona kwenye michezo hii kadhaa ya klabu ya Yanga alistahili kuwa Simba, na angekuwa Simba angewasaidia kwa kiwango ambacho anasaidia Yanga sasa?
Yaani hilo swali lako ni gumu sana, lakini ni swali ambalo linaniumiza moyo wangu brother. Yaani katika mchezaji ambaye mimi ananiumiza moyo, Okello. Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao tulikuwa tunamhitaji kwa hali na mali. Okello amecheza michezo mitatu bro. Mchezo wa kwanza amecheza na Mashujaa. Amecheza, hakuna pasi aliyoipiga ikapotea. Okello ameenda kucheza na National Ahli kule ugenini. Hakuna pasi ambayo aliyopiga ikapotea. Ni leo nimwangalia Okello amepoteza pasi moja ambayo hiyo alijaribu kupiga katikati ya watu. Sawa, ule mpira ukaenda ugongo kwa adui, ile ndio pasi ambayo aliyopoteza. Bro, Okello ana kila sababu ya kuweza kupewa maua yake. Okello Simba tumepoteza kifaa ambacho ni cha dhahabu sana. Na ndio maana kuna wakati nakaa nazungumza namuona Mangungu na huyu Mangungu kweli hauzee huu kwamba anazeka na kila kitu. Na ndio maana kuna wakati viongozi wa Simba wafike pala wakubali utawala vijana.
Yes. Waingie vijana.
Si unaona? Yaani kuna wakati si